Fitness. Ibrahim.
Mambo poa ndugu.
Nakuaje?
Fresh kabisa.
Hebu tuambie, naona uzito ushapima na ushaonana uso kwa uso na mpinzani wako kuelekea pambano lako siku ya kesho hapa Mkwakwani Stadium. Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wanaosubiri pambano lako live kupitia Azam TV siku ya kesho?
Maneno ya kuambia kwamba sina cha kuambia mengi, kwamba naambia tu kwamba kesho ni siku ishafika ambayo tulikuwa tunaisubiria. Sasa imebaki masaa machache kwa miezi, wiki, siku. Sasa imebaki siku, sasa imebaki kama siku na masaa fulani. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tu kwa ujumla kwamba waje kwa wingi sana ndani ya Tanga Mkwakwani, waje waangalie fight, na ambao wako mbali walipia vingamuzi vyao wote kuangalia Azam Live. Kwa hiyo ninachosema tu kwamba wakae chonjo kesho mapema tu. Kazi.
Vipi mpinzani wako umemwona lakini?
Nimemuona vizuri.
Vipi, iko fresh?
Tutajuana kesho, ikifika kesho tutajua kama yuko fresh yuko vipi, lakini na yeye nahisi kabisa naye ka train kuja kupigana, kuja kushinda. Kwa hiyo majibu yatatokea kesho, tutajua.
Nzuri sana. Asante sana. Life Fitness. Hapa nipo na mpinzani wake Ibrahim Class ambaye ameshapima uzito na afya tayari kabisa kwa ajili ya pambano lao litakalofanyika siku ya kesho, ambaye anaitwa Ndonana, umeona, kutoka kule nchini Zimbabwe. Eh bana, mambo vipi kaka?
Fresh.
Inakuwaje?
How are you?
Yeah, I'm fine. And you?
Welcome Tanzania.
Yeah, thank you.
Vipi anazungumziaje kuhusiana na fight ya siku ya kesho, yeye na mpinzani wake bondia Ibrahim Class? Naona zimebaki dakika chache kuelekea pambano lao siku ya kesho hapa Mkwakwani Stadium.
How prepared are you? Especially when you look, time is almost gone for tomorrow's fight against Ibrahim Class.
Yeah, me, I'm prepared. I'm prepared, 100% prepared. Then I don't know here in Tanzania. This is the first time in Tanzania, but I come prepared.
Nimejiandaa vya kutosha, maandalizi yangu nishamaliza kabla sijaondoka Zimbabwe. Zimbabwe nimekuja nikiwa nimekamilika katika haya mazoezi.
Vizuri sana. Na anaonaje upande wa hali ya hewa ya hapa nyumbani Tanzania na uko nchini Zimbabwe? Vipi anaimudu katika mazoezi tangu amefika hapa, na anaonaje anaweza kucheza vizuri bila kuleta sababu nyingine zozote zisizokuwa na msingi?
If you compare the weather from Zimbabwe and here, can you give an excuse to say that your body hasn't acclimatized with this weather? And do you have any excuse in case things will not go well tomorrow?
No, I don't have any excuse. This is weather from Tanzania. Yes, it's too hot, but we will follow. We will follow the weather because we are in Tanzania. There is no, yeah.
Ni kweli Tanzania kuna joto, joto kali. Na sisi tulifuata joto hilo hilo, na sina sababu nyingine ya kusema mimi naweza nikashindwa kesho.
Vizuri sana. Na vipi anamwonaje Ibrahim Class?
How do you follow or rate Ibrahim Class? The moment you are told that you are going to fight him, the day you left Zimbabwe until the time you are here, are you not scared or afraid of Ibrahim Class?
No, I'm not scared. I'm not scared of Ibrahim Class because I know Ibrahim Class. I was watching him for a lot of fight. So I know Ibrahim Class. Then I prepare according to. If he come with the pressure, is it? I know how to do. If he is a slow, if he can fight slow, then I have what I have. We prepare. We prepare for every situation that he is going to do.
Kiukweli nimejiandaa kwa kila hali na mali. Nilikuwa namtizama kabla sijaondoka, najua jinsi anavyocheza. Akija kivurugu na mimi nitarudi kivurugu. Akitaka tucheze na wapenzi watafurahishwa na uchezaji wetu.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.